Kwani ili kuandaa ratiba ya ligi unazingatia nini?
Tusubiri subiri kidogo.
Swali zuri.
Kalenda, kama ni FIFA imetoka, kama ni CAF imetoka, why wewe upangi ratiba?
Unajua sisi human beings kuna muda unaweza ukatengeneza kitu kukawa kuna ile unfair, muda mwingine ukajikuta labda, ndio maana utaona hapa kulikuwa kuna maswali, kwa nini Simba na Yanga hakuna mechi yoyote waliocheza saa 8?
Miundombinu.
So miundombinu kwa hao wengine sio binadamu, sio?
Walijibu hivyo mtendaji.
Si ni swali tu la rahisi.
Miundombinu kwa Simba na Yanga tu.
Miundombinu kwa Simba na Yanga. Kwa nini ilikuwa inakuwa hivyo? Kwa sababu tumekaa kama sisi tunaanza kutengeneza unfair advantage.
Yeah.
Watu waweke saa 2. Hawa hawajali, hamna mtu yote atatazama hawa, waweke saa 8. Sasa wenzetu walizingatia hivyo. Umeona? Tazama mechi ya weekend hii, kuna mechi ya kwanza kabisa nadhani saa 8:30 kwenye EPL na ni big game.
Yes.
Nadhani ni Arsenal. Sio Arsenal?
Na Arsenal na City.
Ni Arsenal City.
Arsenal na Man City wanacheza saa
Yes.
Saa 8:30.
8.
Hebu tazama saa 8:30 kwa Uingereza ni lunch time kick off.
Yes.
Saa 8:30.
Ina maana inakuwa ngapi? Saa 6.
Saa 6 ya.
Umeona? Kwa hiyo unakuja kuangalia kwamba hawa hawatazami kwamba wewe ni Arsenal ni Man City. Inatakiwa tutengeneze ratiba ambayo itakuwa fair kwa kila mtu. Sio wewe ucheze sana Jumamosi tu, usicheze Jumapili. Kwa nini? Kwa sababu walitengeneza system ambayo wakaziweka zile timu ambazo zinaingia mule, kwa system yenyewe ikapewa artificial intelligence. Umeona, ikatengeneza hivyo vitu. Kwa hiyo na hapa wafanye hivyo.